Wajasiriamali walio kwenye makundi maalum ya walemavu, wanawake na vijana katika halmashauri ya jiji la Mbeya wametakiwa kuwa na nidhamu kwenye mikopo waliopewa yenye lengo la kuwasaidia kuondokana na vikwazo vya kupata mikopo wanavyokumbana navyo kwenye taasisi za kifedha ambako wanalazimika kuwa na dhamana. Rai hiyo imetolewa na meya wa jiji la Mbeya wakati wa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 isiyo na riba kutoka kwenye halmashauri. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Mikopo isiyokuwa na riba inatolewa na serikali huenda ikawa suluhu ya suala hili.
Mbona umeguna baba?
Kupitia mikopo hiyo, wanawake hupata asilimia 4, vijana asilimia 4 na watu wenye ulemavu hupata asilimia 2. Katika mwaka wa fedha 2018/19, Halmashauri ya Jiji la Mbeya imetoa mkopo wa shilingi milioni 73 kwa vikundi 21 vilivyosajiliwa.
Ili kutoa huduma bora na yenye ufanisi, mikopo inapitiwa na kamati ya mikopo ya kata na kutolewa taarifa kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Baada ya hapo, maombi yanaletwa katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji na kupitiwa na kamati ya mikopo ya halmashauri, na taarifa inatolewa kwenye kamati ya fedha na kamati ya mipango miji na mazingira.
Kilio cha wajasiriamali wengi ni ukosefu wa mitaji katika kuinua biashara zao. Hali hii huchangia kuwakatisha tamaa, lakini suluhisho sasa limepatikana na kinachosubiriwa ni urejeshaji ili kutoa fursa kwa wengine kukopa.
Au mkopo utanisaidia kutanua maisha nilionayo, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sina mtaji, na kama nilikuwa sina mtaji, walivyonipa huu mkopo utanisaidia kutatua matatizo na kutanua uwigo wa maendeleo yangu.
Mimi ni mama mjasiriamali mwenye biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo najua kwa mkopo huu utaniwezesha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mpango sasa hivi tena nifungue duka kwa kupitia mtaji huu niliopewa.
Kulingana na Halmashauri ya Jiji la Mbeya, pesa hizo sio hisani kwa makundi hayo, bali wanatakiwa kufanya marejesho kwa wakati.
Kwa hiyo tuwaombe hii fedha, tuwe na nidhamu, na hii fedha ni ya kodi za wananchi, ni kodi ambazo tunatoa wenyewe hapa, lakini tuwe na nidhamu nayo. Kama tukipata wachache tuitumie vizuri, ili wenzetu kesho waje wakope fedha hii waitumie nao. Lengo kubwa ni kutaka kuona watu wote tunakwenda, uchumi wetu unakwenda kunyanyuliwa polepole.
Hadi sasa Halmashauri ya Jiji la Mbeya imetoa zaidi ya shilingi milioni 218 kwa miaka miwili iliyopita, ikiwa na mipango ya kuvikopesha vikundi vingi zaidi vifaa ikiwemo bajaji na bodaboda. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.